Yes, hapa nilipo ni Ilala Boma, Dar es Salaam, ndiko ambapo ripoti za Global TV zinatokea hapa. Ni katika zoezi la uchangiaji wa damu la mashabiki wa Simba Sports Club walioko maeneo haya ya Ilala Boma. Naambiwa kuna jambo zito ambalo rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji amelifanya kwa ajili ya wanasimba leo. Ukichangia damu unapata shilingi 50,000 kwa kila mwanasimba ambaye anachangia damu katika maeneo haya ya Ilala Boma. Mimi naitwa Ibrahim Rajabu, Ibra JR, nite ball dancer, ndiye ambaye nitakuwa nakupa chote ambacho kinafanyika hapa, zoezi zima la uchangiaji wa damu. Nitakuwa na story mbili tatu na mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Simba. Murtaza Ali Mangungu mara baada ya siku ya jana kuibua taharuki kubwa mara baada ya kufanya kikao cha dharura ama mkutano mkuu wa dharura ambao umeibua mambo mengi. Baadaye klabu ya soka ya Simba kupitia katika peji yao ya Instagram wakiakana matakwa ambayo yalifanyika katika kikao hiko, na niko na mashabiki hapa, tutaenda kupiga story kuweza kujua wao wanazungumziaje kuhusiana na hatima ya Simba Sports Club, lakini pia kuhusiana na Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa upande wa wanachama, lakini pia kwa upande wa wawekezaji, kwa maana bodi ya wakurugenzi ambayo yuko chini ya Crescentus Magoli. Hayo na mengine mengi tunaenda kuzungumza hapa. Karibu. Yes, niko na mnyama hapa akiwa na jezi mpya kabisa.
Ya.
Inakuwaje Jabi?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, jezi mpya ya Jayrutty naona ushaitinga.
Ya, nishaitinga, nishaivaa na namshukuru Mungu kwamba ni jezi ambayo ina viwango vya hali ya juu, ina viwango ambavyo mwanadamu yote, Mtanzania yote, mwanamichezo yote anatamani hii jezi aivae. Na hata ndugu zetu wa Yanga hii jezi wameitamani sana waivae. Ni kwamba tu kwa sababu wanashindwa kutokana na nini? Na utamaduni wetu wa Kitanzania, lakini baadhi ya wana Yanga wameipenda. Kusema ukweli, kwa hili Jayrutty hana baya, ametutendea haki wana Simba na bado nina imani ataendelea kutendea haki, japokuwa kuna haki nyingine ambazo amezitoa kubwa sana na ameziainisha za kutupa, za kutoa gari, za kutuletea mchezaji wetu tunampenda, lakini hii ya jezi kaileta kwa ajili ya washabiki, na washabiki ndio sisi ambao tunazinunua jezi tunavaa. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kila mwana Simba atakayenunua jezi ya Jayrutty atakuwa hatapata, hatatoa lawama na wala hataumia, kwa sababu ametoa hela yake halali na amechukua kitu ambacho ni bora. Hakuna jezi bora msimu huu ndani ya Tanzania katika vilabu vyote vya Tanzania bara kama hii jezi ya Jayrutty ambayo ameitolea kwa niaba ya Simba. Kwa hiyo wana Simba tumpongeze Jayrutty, wana Simba tumuunge mkono Jayrutty kwa kununua jezi hii. Nunua jezi hata tatu, kaa nazo ya blue, nyeupe, kwa sababu zote unyama bila shida yoyote.
Bana sasa bila shaka hapa kuna zoezi la uchangiaji wa damu.
Yeah.
Likoje? Maana nasikia ukichangia damu mwana Simba unatoa kadi pale, unajiandikisha pale, ukimaliza kuchangia damu unapata shilingi 50,000.
Yeah. Yeah.
Liko kwa namna gani?
Hii swala liko kwa ajili ya wana Simba zaidi, sababu tunaelekea katika ile wiki ya Simba Day. Kwa hiyo wiki ya Simba Day inakuwa na vitu hivyo, na Watanzania walio wengi walikuwa hawajui tajiri namba moja ni nani. Sasa wamejulishwa kwa staili hii, tajiri namba moja Tanzania maana yake ni Mo Dewji, na ndio maana umeona katika nani shughuli yake ambayo ameidhamini yeye kwa ajili ya kuchukua kutoa damu. Leo ameamua kuja na staili ya peke yake. Kaamua kuja na staili, unachangia damu, unachukua kinywaji na unapata na nauli ya kwenda kujifuta, ya kwenda kununua hata kienje ya chifu ujifute kidogo zile damu, ambapo kila ya ili ule matunda.
Ya kuongeza hata matunda kidogo.
Kwa hiyo kusema ukweli ni vitu ambavyo havijawahi kutokea, ndio kwa mara ya kwanza. Ndio maana unaona hata sasa hivi vibe imekuwa ni kubwa, watu ni wengi, japokuwa alituwekea katika peji ya Simba, sisi wana Simba tulikuwa tunalijua, lakini haijatangazwa kwenye baadhi ya media nyingine. Kwa hiyo hili ni jambo la kupongezwa na jambo la kuungwa mkono katika matajiri wote Tanzania. Mo Dewji hili kafunga fora na hakuna atakayeiga, na kama mtu ataiga basi anaweza akapasuka, kwa sababu kuna matajiri wengine bado hawajafikia viwango vya kutoa hela kama hivi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hapa tulipo tuna enjoy hapa, nina vitu vyote, nina hela na kadi ya kuingia uwanjani, vyote ninavyo, na tiketi ninavyo.
Kwa hiyo ushaokota 50.
Umeona 50 na hela hii hapa 50,000 tajiri katoa hizi hapa 50,000 tajiri katoa Mo Dewji, kwamba washabiki wa Simba na wanachama wa Simba safari hii mkichangia damu mpate chochote.
Iko wapi bana?
Na hili sio jambo ambalo eti kwamba ni siri, lilikuwepo katika kwenye page official ya Simba lilikuwepo, sio kwamba ni siri. Kwa hiyo hapa mimi na enjoy, nasubiria tu Jumamosi, Mungu akipenda niingie uwanjani. Tiketi bei gani? 20,000, si ndio? Mzunguko. Ukienda kuchukua hela 50,000 jumla 70,000. Sasa tajiri gani ambaye anaweza kufanya hivi kama sio Mo Dewji peke yake?
Na tiketi tunapewa bure?
Tiketi pia unachukua vyote bure.
Bwana wewe.
Kwa wale watu 18 wa kwanza tunachukua tiketi na tuna enjoy.
Bana.
Katika kila mtaa, katika kila uwanja wa michezo, katika kila tukio linaloandika historia ya taifa letu, kuna simulizi linalosubiri kusikika.
Sauti inayotafuta kusikizwa. Kuna ukweli unaohitaji kuonekana.
Kuna taarifa ya dharura inatoka hapa studio.
Kutoka kwenye hamasa ya michezo hadi burudani inayogusa mioyo ya watu, kuna jukwaa moja linalosimama katikati ya yote hayo. Karibu Global TV, sauti mpya ya Tanzania inayoaminiwa na wananchi, inayofuatiliwa na viongozi, inayoheshimiwa.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.